Kwa hivyo namna gani utaweza kujua kama wewe pia umepigwa uchawi? Tayari hapo ulipo unatumikia maradhi ama mitihani ulionayo ni mitihani ya kichawi. Utajuaje? Naomba nisikize kwa makini inshallah. Mwenyezi Mungu atupe taufik ili mradi tuweze kwenda sawasawa mwanzo na mpaka mwisho wake. Ziko dalili nyingi, nitaeleza zile ambazo nitajaliwa na Mwenyezi Mungu leo. Jambo la mwanzo kabisa, kwa upande wa maradhi, kwa mtu yeyote unaumwa maradhi lakini ukenda katika vipimo maradhi yako hayaonekani. Hii ni dalili mojawapo ya mtu aliyerogwa. Unalala usiku, maradhi yanakusumbua, homa inapanda, tumbo linasumbua, sio nini nini, mwili wako umeisibiwa na kitu fulani ambacho ni hangaiko la mwili, la moyo wako, ni hangaiko la mwili wako. Lakini nini? Mbona kila ukipima havionekani? Tafsiri yake hii ni uchawi bila kupiga ramli. Ndugu zangu, ramli ni haramu mutlaq, haina ujanja ujanja. Pamoja kuna watu wanatetea tetea kwa sababu ya dunia tuhulwa imewazidi, wanatetea. Iko mijishehe pia inatetea ramli, mijishehe inatetea, inakwambia ramli halali, haina shaka, hamna lolote. Mungu asingesema kwenye Qur'an, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Ramli imewekwa katika vitendo katika vitendo vya shaitani shekhe. Alafu uambie watu kuna ramli halali na haram haram, hamna lolote. Eti oh, x-ray ile ni x-ray. Utajuaje kama mna cha kujua, hamna cha x-ray? Dalili zimeelezwa kwenye vitabu kibao za mtu aliyesibiwa na uchawi. Kuna haja gani mpaka uingie kwenye kupiga ramli? Ramli ni fitina, ramli ni uongo. Mtume kasema hata ukiambiwa kuelewa hesabu ni uongo mtupu. Kwa hivyo kwa sababu sio kwa sababu ni shekhe, wewe unavyomjua ni shekhe. Hata mashehe pia wako mashehe waliopotea wanakwenda motoni siku ya kiyama. Wako mashehe wazinzi, wako mashehe wapiga ramli, wako mashehe wachawi. Wewe usibabaike na ushehe. Wewe angalia Qur'ani imesema nini, Mtume kasemaje sallallahu alaihi wasallam. Basi wewe ridhika na hayo. Taraktu fikum amraini lan tadhillu ma tamassaktum bihima kitab Allah wa sunna rasul. Mtume asema tumeachiwa vitu viwili tu. Taraktum fikum amraini, tumeachiwa vitu viwili tu. Lan tadhillu abadan, hautopotea brother, abadan huwezi kupotea. Kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa, usiangalie shekhe. Ukiwa dalili yako ni shekhe, unapotea. Dalili yako isiwe shekhe. Angalia, je, shekhe huyu anachokifanya Qur'ani inasemaje? Yuko sahihi? Hadithi za Mtume zinasemaje? Yuko sahihi? Hapo hamna namna. Lakini vyovyote vile utakavyokuwa, usibabaike na mwanachuoni, sio elimu, sio iko mijishehe inafanya maasi, iko mijishehe inaishi na vimada, iko mijishehe inafanya ramli, inafanya uchawi, iko. Kwa hiyo usiangalie ushehe, muangalie Mtume na waja wema waliotangulia. Ndugu zangu, naeleza dalili za mtu aliyerogwa. Kwa hivyo ukifanya vipimo bila ramli, vipimo vya kawaida hivi vya kawaida ambavyo tumewekewa vya kawaida, umeangalia malaria, UTI, zile microscope zimeangalia, huna unachoumwa, lakini unaumwa, ni dalili hii ya uchawi. Lakini pia unaweza ukapima kwenye vipimo ukaonekana maradhi yapo kweli, una malaria kweli, una typhoid wewe. Mwingine anaonekana na ukimwi shekhe, ukimwi upo wa ukichawi. Mwingine unaonekana una TB kweli, maradhi yapo, lakini kila utumiavyo dawa hakuna majibu katika maradhi ulionayo. Baba, hii ni dalili pia ya uchawi. Kuonekana yanaonekana, lakini hayasikii dawa. Unakuwa na malaria sugu, unakuwa na TB sugu, lakini upo tu unadunda. Uchawi shekhe, ziko malaria za kichawi, ziko typhoid, mpaka ukimwi, uchawi upo. Lakini dalili nyingine ya wewe umerogwa ama umesibiwa na uchawi na sheitani katika mwili wako ni mtu kuharibikiwa bila sababu za msingi. Yaani kila unachokiendea hufiki mwisho, kila unachokikaribia kinakukimbia.
Wewe umerogwa, umepigwa uchawi, usifanikiwe, usiendelee, uendelee kuwa pangu pakavu, tia mchuzi, macho kumchuzi, kumkono kuubwabwa. Hii ni dalili ya uchawi. Lakini pia dalili ya uchawi, uko uchawi wa kuondosha baraka. Kila ushikacho kisikae, yani hakiji kingine mpaka hiki kiishe. Wewe umerogwa brother, umeondoshewa baraka. Na ndio maana tumefundishwa dua, tumombe Mwenyezi Mungu atupe rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi, riziki halali nzuri safi yenye baraka. Sasa kuna uchawi ukipigwa huo unaondoshewa baraka ya chumo lako. Kwa hivyo kila unachokipata huwa ukikipata shida zinazuka shida shekhe, zinakuja mabalaa hayo mpaka ziishe. Mtu wa hivi hata umpe milioni 20, mtafute baada ya miezi mitatu, 100 hana. Na ukimwambia zilikwenda wapi, hana tamko zuri, hana cha kukuambia. Uchawi, uchawi ni kitu hatari kweli kweli. Simsikie mtu anakuambia eti redioni kwamba yeye haamini kama kuna uchawi. Usiamini, ngoja utaamini siku moja, si uko duniani, labda ufe kabla hujapigwa. Allah inakwambia mtu yoyote asiamini uchawi kama upo, subiri apigwe. Utapigwa na acha kutamka tamka hivyo, utapigwa kweli brother, ujutie, usinyanyuke, usione tena redio. Sheikh, kumsikia mtangazaji mmoja sema mimi nasema uchawi hamna bwana. Mimi nasema uchawi hamna. Hamna kabisa. Nilimsikiliza nikasema wewe muombe Mungu tu akulinde wewe. Utapigwa, utulie kwenu, hiyo mic ya studio utaisikia kwenye bomba hiyo. Acha kabisa uchawi, maana Mungu mwenyewe kasema upo. Upo hata kama hauonekani upo. Ni elimu hiyo ipo. Na wenyewe pia wapo wanakusikiliza tu. Muombe Mungu akukinge inshallah. Naam. Lakini hiyo ni sehemu mojawapo ya mtu aliyerogwa. Lakini pia mtu aliyerogwa anaweza kujitambua kwa kuhisi nyuma yake akitembea kuna kivuli kinamfuata. Wewe umerogwa. Yaani unahisi kabisa kuna mtu nyuma yako au kuna kivuli fulani hivi. Huu pia ni uchawi. Lakini pia kuna uchawi wa maradhi ya staili tofauti tofauti yako, kuumwa kichwa upande mmoja mara kwa mara, ganzi zisizoisha, umerogwa, kuumwa mgongo, kiuno bila sababu za kidaktari, uchawi. Lakini pia kuhisi kizunguzungu ambacho hakiishi. Kizunguzungu chako kikuwa kinazuka kinakuja ghafla, mpaka unahofia kuendesha gari, mpaka unahofia kupanda juu ya mti, mpaka unahofia kupanda gorofani. Uchawi. Lakini pia wasiwasi. Wasiwasi ni dalili ya mtu aliyerogwa. Kuna mtu amepigwa uchawi unaitwa wasiwasi, min sharri alwaswasi alkhannas. Uchawi ule, ile shari ya kutia wasiwasi, we unayo, umeondoshewa confidence, hujiamini kwa kila jambo. We hujiamini kila jambo, unajihisi huwezi. Unaingia kwenye chumba cha mtihani, unahisi kila kitu umesahau, kila kitu huwezi. Huu ni uchawi. Lakini pia wasiwasi kwa maana ya kwamba moyo wako hautulii, unapaparika mara kwa mara, jambo si jambo unastuka, jambo si jambo unastuka. Huu ni uchawi huu. Una wasiwasi kupanda gari, una wasiwasi sijui kama nitafika salama, una wasiwasi ndoa yangu sijui kama nitadumu. Yaani wasiwasi pia ni uchawi. Ukizidi huu, baadaye ukikomaa unazua mpaka pressure za kichawi. Kuna pressure za kichawi. Wasiwasi ni alama katika dalili za mtu aliyerogwa. Lakini kama itoshi, yoyote mwenye kutembewa na vitu mwilini karogwa. Uchawi huu. Kuna watu wanatembewa na vitu mwilini. Yaani unasikia kuna kitu kinatoka mguuni kinapanda mpaka kwenye kiuno au kwenye goti kinasimama. Kinatuna namna, muda mwingine kinanywea. Au muda mwingine unasikia kitu tumboni kinatembea, kinavimba upande huu, kinavimba upande huu. Haya, mwanamke anaweza kahisi mjamzito, wewe mwanaume nini kinacheza tumboni? Ukipima hata mwanamke ujauzito hakuna, lakini vitu vinakutembea tumboni, vitu vinakutembea mgongoni. Uchawi huo. Lakini pia hisia za kila wakati, nywele kusimama, Hisia hizi zikiwa ziko zile za kawaida za kibinadamu zile, kuna eneo ukifika kama kuna kitu kibaya Mungu amekuwekea hiyo, unahisi mwili kusisimka namna hii, ile eneo sio zuri, mlaani sheitani haraka, jikinge kwa Allah, toka ile eneo. Hii ni ya kawaida, sikwambii umerogwa, lakini wewe inakujia kusimama nywele kila wakati bila sababu, mara kwa mara hii inakujia wewe, pia umerogwa. Lakini kuna uchawi wa kurogwa makazini. Ukipata kazi huelewani na bosi wako, hii inaitwa sihru tafriq. Sihru tafriq ni uchawi wa kufarakanisha na watu ambao unafanya nao miamala. Ukiajiriwa hudumu kazini, ukidumu huna maelewano mpaka na bosi wako aliyekuajiri, unaishi kwa kuungaunga tu. Wako watu wamepigwa makazini, na huko makazini ndio kuna watu wanapigwa, watu mnapigana sana. Unajua kwa nini? Kila ulipo kuna wenzio 173 unusu wanapahitaji. Ndio shida hiyo. Na ndio maana kwa waganga wamejaa sana watu wanaotafuta kazi. Sasa ikitokea mliapply watu 30 mkapata watu 8 hiyo sehemu, basi wale waliobakia wale kila mtu anapambania hiyo nafasi. Na ndio maana unapaswa kujikinga kwa Allah mara kwa mara. Tumefundishwa adhkari za asubuhi, tumefundishwa adhkari za jioni, lakini wewe ni Mkristo hujui hayo mambo. Mti mkuu, mti mkuu unga wake, gome lake, mafuta yake, namna ziko. Makazini watu mnarogana sana. Kwenye vyama ndio usiseme, kwenye vyama huko ndio usiseme kwa ajili ya ruzuku ya serikali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nilikuwaga na mambo haya nyuma, na mimi nilikuwa natamani kwa uchungu tu wa kupenda maendeleo, nami nilikuwa najitokeza tokeza kugombea baadhi ya nyazifa fulani, lakini nimeamua niache shekhe, kwa sababu unaona kuna vitu live watu wanakwenda kupambana ili mradi tu akuangushe kwa mambo ya ovyo kwelikweli. Subhana al-Malik al-Quddus. Mwenyezi Mungu, tupo hapa duniani tunakutegemea wewe, Mola wetu mlezi, tupe njia sahihi ya kujikinga na maadui zetu. Makazini watu mnarogana sana. Acha basi, tafuta riziki, njia nzuri ya riziki yako, usimuumize mwenzio. Bwana. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe ambaye Mungu amekujalia nafasi, una cheo fulani, una nafasi fulani, ishi na watu kwa wema, jitahidi kutenda uadilifu, lakini pia jikinge kwa Mwenyezi Mungu. Usitegemee kujikinga kwa Mungu hali ya kuwa wewe ni dhalimu, unaonea walio chini yako, unawaadhibu wasiokuwa na makosa. Yaani wewe ni mtu tu ovyo ovyo kwenye iko kiti, umekalia mtu mbaya. Wewe umekalia kuti kavu, iko siku na wewe utapigwa kitapigika. Usiamini mganga wako, naye binadamu ye mwenyewe bado ana kila siku anapapatua kutafuta namna gani ya kujiweka sawa. Iko siku, iko siku tu. Kumbuka ulipo walikuwepo wengi, sio wewe wa mwanzo hapo. Ishi kwa watu na adabu. Lakini muombe Mwenyezi Mungu akulinde. Ukiwa mwadilifu, ulinzi wa Mungu unapata, lakini pia hata mti mkuu utakusaidia ukiwa mwadilifu pia na mwenyewe. Makazini huko nimetoka kwenye mambo ya vyama, watu wanarogana, lakini pia hata kwenye mambo ya kibiashara. Biashara leo unafanya, ukiona unafanya biashara huoni tija au inapigwa chuma ulete, ni umelogwa we, uchawi huo. Kila faida ikiingia haiji faida iliyonona. Unahangaika we, unakwenda Hong Kong, unakwenda si Dubai, unafunga mizigo, huu mwaka wa 10 hatuoni nini unafanya. Umerogwa brother. Na Waswahili acheni kuroga ndugu zenu, lazima tukwambieni ukweli. Waswahili sisi tunarogana sana. Mtu akinyanyuka tu mnamtafutia mbinu mumshushe. Hata kuna maana gani basi? Ukoo mzima hata mtu mmoja wa kumuomba msaada hayuko. Na nyie pia mjifunze, mkipataga mali saidieni ndugu zenu. Kweli hatunajua hamwezi kusaidia watu wote, lakini we umebana tu, ulichokipata unacho wewe tu, ndio maana mnapigwa basi na nyie. Kote kote lazima tuambiane, kote kote lazima tuambiane. Wewe ambaye unafanya biashara, umepata riziki, siku moja moja ita hata ndugu zako ule nao basi, kula tu, kula kitu gani?
Kula nao tu. Au siku moja moja ita baadhi ya mtoto wa ukoo fulani mpe 500,000 akafanye biashara, mtoto wa ukoo fulani mpe 200,000 akauze machungwa. Hivyo unapotoa utapendwa. Tahadu tahabu, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, peaneni mtapendana. Acha kubana moja kwa moja. Waswahili tunarogana sana kwa ajili ya roho mbaya. Na wewe kama ndugu yenu akusaidia mwache. Endeleeni kumwomba Mungu, mtu wa riziki ni Allah tu, aliyempa yeye ndio huyo huyo Mwenyezi Mungu mmoja. Shida iko wapi? Kama kabana, we tafuta kivyako. Ndio unatafuta mandumba ili umshushe, alafu ndio nini? Mwache, siku moja atapata mawaidha huyu, atakumbuka kwamba thamani ya ndugu ni kina nani. Masheikh kila siku wanapiga dawa, atakumbuka, atakuja kuwa mtu siku moja, atakuja kuwasaidia. Acheni kuroga wenzenu, walichokipata amewapa Mungu, basi waachieni waendelee. Kama wanafanya makosa, Mungu ndio mlipaji. Tunarogana sana, wafanya biashara nanyi mnapigwa sana, mnahangaikiwa sana. Basi na wewe usikae kizembezembe. Acha kukaa kizembezembe, usifanye tu ushirikina. Basi njoo fanye tiba za kihalali, tafuta mashehe ambao hawakuingizi kwenye kufuru, hawakuingizi kwenye ushirikina. Fanya tiba. Fanya tiba. Sikulazimishi uje kwangu, wala silazimishi. Silazimishi, sio lazima uje kwangu, lakini fanya vitu vihalali ili mradi jikinge. Fanya biashara, jikinge. Kinga biashara yako, kinga mali yako, kinga nyumba yako, kinga gari lako, kinga hivyo, jikinge, jikinge. Kinga ziko. Sio unagusagusa tena mtoto mdogo akajifunza uchawi juzi na kikupiga himo ndio nini? Kwa hivyo hii ni alama pia ya uchawi. Lakini pamoja na hayo, siku hizi kuna uchawi mpya huo. Uchawi watu siku hizi wanakimbilia bondeni. Tunarogana sana bondeni hapo. Hapo South Africa, hapo bondeni hapo. Nasema kwa lugha ya hekima, kuna watoto wanajua vitu vingine siku hizi. Hapo wanajua kabisa wewe huo ndio muhimili wako wa taifa na huyo ndio baba wa taifa. Akianguka huyo, nyumba inaharibika, ndoa zinakufa. Anajua watu wanapigana hapo. Leo kila mtu anatafuta dawa za kuongeza kawama. Hapo wanarogana sana watu, na wengine kwa khiana tu ili amchukue mke wako, kwa khiana tu ili achukue mkeo. Anakuharibu wewe. Huu mwezi wa 6, wa 7, wa 8, katibu kata wako hafanyi kazi. Mke wenyewe uliyemuoa umemuoa hana dini, hana subira, bila tafuta njia ya halali kujikwamua au akusaidie mtatue shida hiyo. Basi ukisafiri na yeye anasafiri, hatima yake ndoa inakufa. Jamani, tumogopeni Mwenyezi Mungu. Unampiga mwenzio hapo hivi, wewe una akili sawa sawa? Hivi wewe ukipigwa hapo, jamani, jambo ambalo ukifanyiwa wewe litakuumiza, usimfanyie mwenzio. Jua kabisa kama tadinu tudanu, vile ufanyavyo ndivyo utakavyofanyiwa. Kama uliwahi kumpiga mtu kwa ajili ya khiana ili umchukulie mke wake, basi jua kabisa na wewe iko siku utapata kiboko yako, utapigwa hapo ili uone uchungu. We kuishi bila hiyo si fedhea ndani bwana, unafedheheka kweli kweli. Waulizeni wanaume waliokutwa na hali hiyo, unafedheheka kweli kweli mbele ya mtoto wa watu, unafedheheka kweli kweli. Wakati wa jambo tushajiandaa tu, ghafla chombo inazama baharini, inashuka na mnekwisha habari yake. Shekhe, unafedheheka kweli kweli. Katika mambo ambayo yanafedhehesha sana wanaume ni kushindwa kulielekea lile jambo wakati mtoto yuko tayari. Subhana al-Malik al-Quddus. Mwenyezi Mungu tuhurumie, tukinge na maadui zetu. Bora mtu akuumize mguu, bora mtu akuumize jicho, bora akuumize sikio, lakini asikuumize mheshimiwa kabisa wewe hapo. Hatari kweli kweli. Lakini sio kina baba tu, mpaka kina mama pia siku hizi wamepigwa hiyo. Pigwa hiyo. Na hasa wale vimbelembele wale. Kila mwanaume akimtongoza akamkubali. Sasa umemchukua mwanaume wa mtu ambaye mwenyewe mnuma numa, anapiga hiyo. Mwanamke leo una mwaka wa kadhaa husikii chochote, maskini ya Mungu. Lakini wengine wamerogwa kwa kuonewa, maskini ya Mungu, wameonewa tu kwa khiana tu. Kaolewa. Tuone kama atakwenda kufaidi, tuone kama atakwenda kufaidi. Kibibi kivichachama tuone. Alafu ndio nini?
Haya, kaenda huko kaharibikiwa, hana anachokipata, asikii chochote, anahangaika, anahangaika mtoto wa watu, nini afanye? Sababu ni wewe, utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama mbele yake Allah jalla jalalu. Kwa hivyo ziko dalili nyingi, ziko alama nyingi za mtu alisibiwa na uchawi. Tutakuja kuendelea kuzielezea inshallah. Wasaa wetu leo haututoshi, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, na kukaribisheni sana msikiti wa Mtoro Kariakoo. Uliza duka la Saimu Gwao. Kwa sasa nimerudi, nipo kweli, nilisafiri lakini sasa hivi nipo hapa hapa, na insha Allah tunaanza ratiba karibuni pia vile vile ya visomo kwa watu wenye shida mbalimbali na kuwatembelea katika majumba yao kwa ajili ya kuweka kinga katika majumba ambazo hazina longolongo, hazina janja janja, anakabidhiwa mwenyewe Allah jalla jalalu, alafu tuone mpuuzi aje kucheza kwenye nyumba yako. Wallahu waliyu salihin, alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.